Mtazamaji wa Ebeneza24 TV, tumekuwa tukiwahabarisha toka mwanzoni kuhusiana na msiba na ajali ambayo ilitokea siku ya juzi ambapo iligharimu maisha ya mtu hapa Same mkoani Kilimanjaro, ambapo Bwana Mkombo alituaga, aliondoka duniani. Na hapa tuko na mmoja vijana ambao wamehusika kwa njia moja au nyingine katika kuhifadhi au kufariji mwili wa mpendwa wetu. Bwana, mambo vipi? Safi. Hebu tuambie kwamba tumeona mkizika kwa namna ya kufukia kwa mikono. Hii inakuwaje? Ina linki na imani ya kishirikina au inakuwaje?
Kwa ufafanuzi tulioko nao kwenye tulivyo, yani kwa wote vijana tunakuja kufanya hivi kwa sababu ndugu yetu tunampenda na tulikuwa tunasaidiana, lazima tunafanya hivyo, na si mmoja, si msiba mmoja, ni mingi.
Okay.
Ndio maana unakutaga tunafanya hivyo kwa sababu ya ni mtu wetu wa karibu na ni mtu wetu tunashirikiana na hamna kitu ambacho alichotutendea kibaya. Kwa hiyo ndio maana unakutaga tunakuja kwa umoja. Kuta kama hivi, si wameshika beleshi, kwambia zuieni huyu mtu tunataka tumzike kwa mikono kwa sababu ni mtu wetu. Na tena isitoshe, ilikuwa kutoka kule si gari, ilikuwa natakiwa bebe juu kwa juu kwa sheria ya
Hii mnaifanya kwa kila mtu au kwa baadhi ya watu ambao mna vinasaba na wao?
kwa mtu ambaye tunayeshirikiana.
Okay.
Umeelewa?
Okay. Na kundi lenu ni wacheza mpira, wachezaji wa mpira au bodaboda au hebu tuweke vizuri.
Hapa tuko selection nne, kila mtaa una selection yake.
Okay.
Kuna wa boda boda, kuna mtaa tunaoishi, umeelewa? Kuna wa stand, kuna wapiga debe stand, umesikia? Kwa hiyo wote tumeungana na marafiki pia na majamaa pia tukaungana kwa sehemu moja, ili tukifanya hivyo tunaimaanisha kwamba tumemzika kwa amani mtu wetu.
Na hebu tuambie sasa, unaweza kuambia nini kile ambacho unajifunza kutoka kwa marehemu, kwamba kwa hili najifunza kitu cha kipekee alichokuwa nacho marehemu.
Ni kwamba ninachowaambia wenzangu kwamba tujifunze kuwa na umoja.
Kulia kwangu hapa niko na kijana pia ambaye pia anahusika kwa njia moja au nyingine kwa ajili ya mazishi ya ndugu yetu na mpendwa wetu. Bwana, mambo vipi? Hebu tuambie unaitwa nani na una mahusiano gani na marehemu?
Mimi naitwa kwa jina naitwa James. Mahusiano kijana wangu ni mfanyakazi mwenzangu na fanya kazi pamoja.
Hebu tuambie, tumeondokewa na mtu namna gani? Watu wana sifa na mambo tofauti tofauti. Kwako sisi tumeondokewa na mtu wa namna gani?
Yaani ni kijana wetu ambaye mchapakazi, yuko karibu na wenzake, hawatengi mtu. Yaani ni mtu ambaye anashikana na kila mtu, ana yani ana nani, yaani mtu wa karibu sana.
Tumeona vijana wengi wamejiingiza kwenye tabia hizi tofauti tofauti ambazo sio nzuri za ulevi kupindukia, utumiaji madawa ya kulevya. Changamoto hasa ni nini inayopelekea vijana hao kwenda kujiingiza kwenye makundi haya? Tofauti na nyuma huko tulikotoka, kulikuwa vijana wanajiita kwamba ni nguvu kazi ambayo inaweza kutegemewa kwenye jamii, tofauti na kipindi hiki. Shida nini?
Yaani cha kwanza pale mtu ambapo hajishirikishi na kazi, yaani muda wote anakaa kijiweni, mfano kuna kijiwe mtu anafanya kazi yake pale. Kwa mfano mtu labda ameweka viduka yake hapo hivi, kama mfano kahawa, anakuja pale anakaa, hana kazi ya kufanya, kazi yake ni kucheza nini, anakaa zake, kishatoka hapo ndio nyumbani.
Kahawa labda.
Unaona hiyo? Kwa hiyo hapo mtu anatakiwa ajishughulishe kama mwenzako hapa hivi.
Unamaanisha kwamba ile hali ya kutojishughulisha inapelekea vijana wengi kujiingiza kwenye ulevi wa kupindukia.
Kwa yeye ni kweli. Na upande mwingine hana kazi ya kufanya, anaweza aanze kwenye tabia kutoka, unaelewa? Yaani mtu ukiingia kwenye kazi unajua pia nafanya kazi yangu unaona hiyo
Ni kipi jamii kwa ujumla iweze kufanya kwa ajili ya kuwasaidia vijana ambao kama wameshajiingiza kwenye wimbi la utumiaji wa madawa ya kulevya? Kipi kifanyike?
yaani changamoto kwa serikali yani ya yaani itembee kila, yaani hata mfano ite watu wape nani wafanye kazi, wasiende kijiweni kukaa tu,
Okay. Huyu ni mmoja wa vijana ambao wamekuwa wakizungumza kwa hisia kali kabisa kile ambacho kama wakuta hapa Seven Point. Wametoa kama ushauri kwa kile ambacho kinaendelea kwamba wimbi kubwa la vijana limekuwa likikumbwa na utumiaji wa madawa ya kulevya, lakini pia wametoa wao kama ushauri. Mtazamaji wetu, tunaendelea na huyu ambaye ni mmoja wa nafikiri diwani wa eneo ambalo msiba umetupata. Huyu, mambo vipi? Hebu tuambie kwa majina unaitwa nani na wewe ni diwani wa kata gani? Karibu sana.
Mimi naitwa Chai Omari Mbombo, jina maarufu ni K Mzalendo, ni diwani wa kata ya Kisima ya Chama cha Mapinduzi.
Tuanzie hapo hapo K Mzalendo. Tumepoteza kijana wa namna gani?
Tumepoteza kijana. Kwanza hawa ndio vijana wetu wa sisi wa biashara za bodaboda hapa Same. Wakati huu ndio pikipiki zimeanza kuingia ingia hizi star star hizi ndio vijana wetu wa mwanzo, lakini mimi pia ni classmate wangu, mtu ambaye nimesoma naye pia shule ya msingi Same.
Kwa sehemu unamfahamu vizuri.
Kwa sehemu namfahamu, ni kijana ambaye yuko vizuri tu, kijana mchapakazi, anapenda kujituma, lakini basi kama wanavyosema mapenzi ya Mungu. Lakini labda niseme jambo jingine moja, iko changamoto moja ambayo inatukabili kwenye eneo ambalo tukio hili pia limetokea na matukio mengine yamekuwa yakitokea. Sasa unapovuka kutoka pale Tunda checkpoint kuelekea mpaka Njoro Ishinde, kuna shida kidogo ya upana wa barabara. Kama ukifika maeneo yale utaona ile chaki ile ya njano ile iko huku mwishoni kabisa, kiasi kwamba mtembea kwa miguu au mtu wa bodaboda ni vigumu mno. Kunapokuwa na gari wakati mwingine hata ni mbili zinapishana kidogo, kunakuwa na changamoto.
Asante. Tulitegemea wewe ndio utoe solution, alafu wewe tena unaanza kuuliza nini tufanye.
Sijauliza ila nimesema kwa sababu mimi ni diwani sasa, ndio nakwenda huko, watu wachukue precaution, lakini pia kwa sababu tunakwenda huko kwenye vikao hivyo, basi tutajaribu kulisemea hilo ili angalau mambo yaweze kubadilika, kwa sababu ni kweli wanasema ajali zipo na huwa zinatokea, lakini sisi kama binadamu lazima tuchukue tahadhari ili ikitokea kabla mambo mengine hayajatokea, yakitokea yatokee yale ambayo ni ya kimungu, lakini yale ambayo kwa macho yetu sisi tunaona kwamba hapa kuna shida pia, basi hakuna budi pia kurekebishwa.
Okay, watu wachukue precaution. Okay, kabla okay. Asante diwani, kabla hatujaondoka mbele ya kamera ya Ebeneza TV, kuna wimbi kubwa la vijana kujihusisha sana madawa ya kulevya. Mmejipangaje nyinyi kama serikali na diwani kuhakikisha kwamba tunawasaidia hawa vijana? Pale mwanzoni wamekuwa wakizungumza pia ukosefu wa ajira, ukosefu wa mambo ambayo watafanya kuwa busy, imewapelekea wao kujiingiza kwenye matumizi ya madawa ya kulevya, ulevi wa kupindukia. Sisi kama tunajua sio mzungumzaji wa serikali, lakini wewe kama kijana, kama mkazi wa Same, kitu gani ambacho mmekiandaa kwa ajili ya kuwasaidia sasa hii nguvu kazi isiendelee kupotea?
Kimsingi kwanza niseme tu hilo tatizo lipo na ni tatizo ambalo linatusumbua kwenye maeneo yetu, lakini pia lazima tufahamu hili tatizo ni kubwa kwa kiasi kikubwa, lakini pia linachangiwa pia na kama unavyofahamu kwa sasa kwenye jamii zetu nyingi kumekuwa na mmomonyoko kidogo wa maadili. Kwa hiyo lakini pia si mmomonyoko tu wa maadili, lakini pia na sisi wazazi kwenye maeneo mengi elimu pia inahitajika sana, kwa sababu maeneo mengi, kwa sababu ya ubize wa utafutaji wa shughuli za maisha, wazazi wengi tumekuwa hatuko vizuri kwenye jukumu la kulea, hatuko vizuri kwenye jukumu la kusimamia maadili ya watoto. Kwa hiyo mwisho wa siku watoto wakati mwingine wamekuwa wakijifunza mambo ambayo si mazuri kama hayo unayozungumzia. Lakini pia wakati mwingine pia hizi shughuli zetu nyingine hizi za kimichezo na nini ambazo zingeweza kuweka vijana bize, kuna maeneo mengine unakuta pia hayako vizuri, unakuta sehemu nyingine kuna eneo labda la shule au kuna nini, lakini unakuta yale maeneo ya wazi ambao vijana walitakiwa waendelee kucheza, waendelee kufanya shughuli nyingine za kimichezo, unakuta yametumiwa na matumizi mengine. Kwa hiyo ni swala ambalo kwa kweli linahitaji elimu iendelee kutolewa, linahitaji hamasa ya hali ya juu, lakini pia tutakapofika huko halmashauri tutajitahidi, tutashirikiana na madiwani wengine, tutashirikiana na viongozi wengine kulizungumzia, lakini mwisho wa siku ili tuweze kupata suluhu ya pamoja, kwa sababu si swala ambalo yani unaweza kusema tu kwamba kesho tukilala tukiamka tutakuwa hapana, kwa sababu elimu kweli inatolewa, lakini naona bado tunahitaji msukumo zaidi ili tatizo liweze kuisha.
Swali langu lingine la mwisho, Mheshimiwa Diwani, ni kwamba ni diwani sasa ambao umepata nafasi hii, Watu wa Same, watu wa kata yako watarajie diwani kata ya Kisima, namaanisha iko Same, wilayani Same, watarajie diwani wa namna gani?
Kwanza nishukuru kwa swali zuri. Wategemee diwani yule yule ambaye walikuwa wakimfahamu kabla ya nafasi hii. Kama unavyofahamu, labda niseme tu kwa kifupi, mimi nimekuwa na wao kwa muda mrefu tangu nimeanza siasa za Same na kata ya Kisima tangu mwaka 2012 rasmi, baada ya kuwa nimetoka chuo kikuu cha Dar es Salaam pale, nikaja nikawa mwenyekiti wa vijana kwa kipindi cha miaka 5, 12 mpaka 17, lakini kutoka 17 mpaka 22 nikawa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya mkoa wa Kilimanjaro. Lakini kutoka 22 mpaka sasa mimi ni mjumbe wa baraza la wazazi wilaya, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya wazazi wa wilaya. Labda niseme tu jambo kubwa moja, siasa ni utumishi. Sisi kama viongozi hatupaswi kujiona yani kama ni watu fulani special sana au kwamba hawa tunaowaongoza huku ni watu ambao labda hawaelewi chochote au wakoje. Hapana, kwa sababu pale halmashauri hatuwezi kwenda watu wote, kwa maana sisi tunatambulizwa, lakini wako watu wengine wako nyuma yetu huko ambao wanaweza kuwa na mawazo mazuri, wanaweza kuwa na vision zaidi, wakati mwingine hata zaidi yetu. Kwa hiyo basi mimi niwaahidi tu kwamba nitakuwa mtiifu kwao, lakini pia nitahakikisha kwamba natumia rasilimali watu ambao ziko kwenye kata yetu, ambazo watu wenye ufahamu, watu kwa ajili ya kuyakusanya yale mawazo yao, ili mwisho wa siku basi niweze kwenda kuyafanyia kazi. Nitahakikisha nakutana na makundi ya vijana, nitahakikisha nakutana na makundi ya kina mama, lakini na makundi ya wazee, lakini pamoja na taasisi mbalimbali, pamoja na viongozi wetu wa dini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaweka mambo vizuri, ili sisi kama kata tuweze kunuia mamoja, ili mwisho wa siku basi tuweze kutekeleza mambo na mambo yaweze kutokea vizuri katika kata yetu ya Kisima.
Asante mtazamaji wetu wa Ebeneza TV. Huyo ni mmoja wa madiwani ambao ni vijana kabisa na wamepewa nafasi hii kwa kuamini kwamba wanaweza kuleta mabadiliko na mageuzi makubwa kwa miaka hii 2025 2030, na tunatarajia mambo makubwa kutoka kwao. Asante sana. Shukuru sana.